Ukaribu wako wewe na Mr Blue ukoje? Kabaisa, nyani mzee.
Baisa sasa, Baisa kitambo sana mwanangu. Baisa mwanangu, mdogo wangu kitambo, kwa sababu yani wale mimi nimekuwa nao tangu kwenye hizo New Jack Family Kariakoo huko. Kwa hiyo tangu wanatoa hizo mapozi nini nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani nishafanya naye kazi hapa yenyewe, kuna kazi ambayo nimefanya naye.
Ah, Kabaisa.
Yeah. Kwa hiyo pia tunategemea pia kuleta vitu fulani tofauti katika game. Tunakumbukana vijana, watu wazima nini, tunakaa chini tunayapanga kidogo.
Au sio?
Yeah.
Mnakaa mnapeana mawazo mapya bwana, game imechangamka hivi.
Mnakutana kidogo, mnabadilishana mawazo, mzee mwenzangu vipi? Inakuwaje? Tunafanya tunapiga wapi?
Sawa sawa.
Piga kule, mimi nipige huko. Kamata pale.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo mwaka huu una ngoma na Mr Blue.
Yeah, na EP ambayo pia na Mr Blue nimefanya naye ngoma na wasanii wengi ambao nimefanya naye, lakini miongoni mwao Mr Blue pia nimepiga naye ngoma. Yeah.
Mr Blue ni mwanamuziki wa aina gani kwa upande wako, the way unavyomuona na jinsi mlivyokuwa pamoja tangu zamani kwenye Jack Family Kariakoo nini?
Ndio wale wale wanaosema kwamba sio kila mwanamuziki anayechuja. Mr Blue yeye ana maintain muda wote tunamuona kama hivyo yupo. Huwezi kusema eti wasanii wote wa zamani wamechuja. Umeona muda wao umeisha, vitu kama wanasema tofauti, sababu kuna wasanii bado wanaendelea yani ni ujinsi wa utashi wako na ufikishaji wako wa kazi. Yani hivyo. Yeah.
Kwa unavyomfahamu Mr Blue tangu enzi za Mapozi, unyama wake ukoje kwenye muziki?
Baisa mnyama, Baisa mnyama afu mnyama tena. Si unajua mnyama afu mnyama, yani mnyama kabisa yani. Kwa sababu yani magoma yake kwanza unamwangalia jinsi alivyotoka, angalia kwenye alipotokea mpaka sasa hivi muziki anaofanya. Ni msanii ambaye ana change, anabadilika. Ni msanii ambaye ana switch sana. Sometime Baisa anakuta anatoa magoma mpaka ya kuimba nini, unaelewa? Yeah, kwa hiyo mimi sishangai hata Baisa nikamwona kaimba reggae. Yes.
Imba reggae.
Kwa hiyo ni vitu, yani ni mtu ambaye wa kuswitch, unajua zile. Ni mtu ambaye ni artist kwa kifupi. Yeah.
Hivi ni mambo gani ambayo yanachangia unakuta mwanamuziki yani hana ile tabia ya kuswitch. Yeye anakaa tu kwenye reli yake pale pale, yani yeye anakaa sehemu moja tu. Kuna nini ambacho kinachangia wasanii kukaa sehemu moja, yani yeye habadiliki, yuko pale pale tu na muziki wake?
Sasa unajua kila kitu kina nini, utakuta mtu ana misimamo. Kuna wanamuziki wengine wana misimamo yao. Kwa hiyo unakuta mtu misimamo yake labda ndo anaamua kwa hivyo, unakuta labda pia hata msimamo unaweza kumsababisha pia hata akapata wakati mgumu katika kuendelea kwenye game. Kwa sababu labda utakuta msimamo wake anataka aendelee kufanya muziki wake ule ule ambaye yeye ndo ameshaamua kuufanya. Na wakati mwingine labda anatakiwa labda kuswitch. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Yeah. Misimamo. Yeah.
Sasa hivi Mapozi ya Mr Blue imefanyiwa remix. Umeonaje hii remix ambayo imefanyika ya Mr Blue, Diamond, Mr Blue mwenyewe na Jay Melody? Yaani nyimbo kama imefufuliwa, tuseme nyimbo imefufuliwa upya. Hii issue ya kufufua nyimbo ya zamani kuja kuiweka tena kwenye kizazi kingine inasaidia nini?
Yeah, babu kubwa. Mimi nimeona unyama tu yani, kwa sababu watu walikuwa hii generation hii haijui mapozi ni nini.
We.
Hata neno mapozi yenyewe sidhani kama walikuwa walishapotea, si unajua. Usema mapozi, mtu ashangaa mapozi ndo nini? Si unaelewa la mapozi labda yani. Kwa hiyo imekumbusha tena vijana wapya wa new generation tena imekuja kujua kwamba okay, kumbe kulikuwa kuna muziki wa design hii. Lakini sasa hivi wamefanya ku modernize tu. Umeona, kwa hiyo muziki umezidi kuwa mzuri zaidi, wasanii walioimba pia wapya, ndo kizazi chenyewe hicho. Kwa hiyo imeleta yani ni vitu ambavyo vipo, naweza kusema dunia nzima vipo kufanya vitu kama hivyo kama remix. Kwa hiyo ni remix nzuri ambayo yani pia unaona kama hivyo jamii wameikubali nini fresh. Yeah. Kwa ukiangalia kwa upande mwingine vile vile ni ya ulikuwa ni muziki wa hip hop. Lakini ume change, umekuwa kama R&B hip hop, umeona? Kwa hiyo umeleta pia katika mapinduzi ya hip hop fulani pia na wenyewe wana hip hop nadhani wanakiona kitu fulani, kuna kitu fulani kimefanyika pia kwa Baisa amekifanya. Yeah.
Sawa. Ukimwangalia Kabaisa ni mwanamuziki ambaye hajawahi kufunikwa. Yaani Kabaisa ukimshirikisha kwenye ngoma, yaani mwamba na uwaga kila kitu yani. Ana nini ambacho kinamfanya yeye Kabaisa kutokufunikwa kwenye ngoma? Nadhani umeona hii Mapozi Wengi hawakutegemea kwamba Mr Blue Unyamwezi utakuwa kama vile mzee.
Yeah, ndo hivyo kwa sababu kwanza kama walivyosema Baisa, yani ni kama nilivyosema mwanzo, Baisa mnyama. Alafu mnyama mkali, alafu kizingatia umemweka kwenye sehemu yake pale, unaona? Yani umemrudisha pale kwake. Kwa hiyo umejichanganya wenyewe. Yaani sasa ukaanzisha vita mtu kwao, mfuate kwao. Si unajua sasa tafuta unategemea nini? Si atoka na kila silaha. Atoka na shoka, kana ukimzingua katoka na sururu.
Nimeona mle Jay Melody amejitahidi kuvaa uhusika wa Kabaisa. Nadhani umeona the way Jay Melody alivyovaa zile swaga, kofia Kinyamwezi kageuza nyuma hivi, yani kama Kabaisa, lakini Kabaisa mwenyewe alivyokuja kuingia akasema wewe usinitanie wewe kijana mdogo wewe.
Ya, kweli kweli, lakini wameapia vizuri. Hata Jay Melody naye nimefurahi, nimependa alivyofanya. Ya, akafanya kitu kizuri sana. Yaani na yeye mwenyewe si unajua naye mapozi nini, kwa hiyo kakaa mule. Ya, kimapozi mapozi. Ya.
Kwa nini ngoma zako hakuna hata remix hata moja? Kuna nini ambacho labda unaweza kuwajuza watazamaji labda kinazuia ngoma zako kutokufanyiwa remix na wasanii wapya hawa ili kufufua nyimbo?
Sasa sijajua wao wenyewe kwa sababu jua remix ni kutokana na mtu mwenyewe anafikiria vipi ufikirio wake na lazima aje kuapproach uangalie anafanya remix vipi, umeona eh? Kwa sababu sijajua katika ile ya mapozi ya Mr Blue walifanya katika mazingira gani. Ya, kwa hiyo hiyo inatokana tu na wao wasanii wenyewe pia ambao wanataka kufanya remix ngoma zangu. Ya, lakini hiyo ni kutokana na hiyo inatokana na pia na makubaliano, kuelewana, kwa sababu mtu lazima akufuate akwambie bwana nataka kufanya hivi na vile, umeona, au kama anatoa remix unaona sio mtu akurupuke tu remix la ovyo ovyo alieleweke. So unajua zile. Ya, kwa hiyo ni vitu kama hivyo na sielewi, labda wakati mwingine unajua ngoma zangu nazo hizi zilikuwa ngumu sana. Zilikuwa ngumu sana mzee wa kazi.
Ngoma zako ni ngumu kufanya remix, Ferooz?
Wewe ushawahi kuona msanii anaimba Bongo Star Search kwenye ngoma yangu mimi? Lini ushakuona?
Kwenye Bongo Star Search.
Lini ushakuona?
Kwamba yani wale vijana wapande jukwani pale waanze kusema starehe ti.
Lini ushakuona? Tapasuka mtoto watu koo pale.
Nadhani nikifuatilia sijawahi kuona wale vijana wanasema Bongo Star Search wale BSS. Yaani wakipanda jukwani sijawahi kuona wakiimba ngoma labda ya Chege zile za kina Gangster.
Kama ni gangster. Si mimi sijawahi kuona, mimi sijawahi kuona ngoma zangu, naona tu ndio hivyo. Kwa hiyo naona labda wakati mwingine ngoma zangu zizi zikawa ngumu. Sasa njia wakati mwingine manjia alikuwa anapita manjia ya magumu magumu. Manjia marafu road.
Okay. Sawa. Lakini wasanii wanakufuata kwa ajili ya kufanya remix ngoma zako au hujawahi kupigiwa hata simu mambo ya kuomba remix?
Sijawahi kupigiwa simu kuombwa remix. Sijawahi kuombwa remix na msanii yoyote. Yeah.
Vipi simu zinaitwa kwa ajili ya kolabo, wasanii wapya hawa wanakupigia simu kwa ajili ya kwamba bwana bro, vipi tufanye kolabo nini? Hawa wasanii wapya.
Wasanii wapya. Sasa wasanii wapya wapo wengi, unasema wasanii wapya wapi sasa, hawa underground nini au wasanii?
Zungumza hawa wasanii wapya hawa, kuna Rayvanny, Harmonize, Diamond, labda akina Jux, akina Zuchu.
Siongee uongo, hapana. Hamna leo ni aje aliwahi kuniomba featuring. Hamna, hapana.
Labda unahisi kwa nini huombwi kolabo?
Sijui sasa, mimi sielewi, si wao wenyewe ndio wanajua. Mimi sielewi kwa sababu gani waniombe collab, lakini sijawahi kupata simu ya kusema baba mtu anaomba collab sio ni nini.
Niliona juzi Mr Nice alizungumza na mimi bwana kwa mara ya kwanza. Mr Nice anasema hivi, wasanii wa sasa muda wote wako studio. Alafu ngoma zao miezi miwili ngoma imepepea.
Hiyo ni kweli kwa sababu sasa hivi mziki wa sasa hivi umekuwa yani ile yani mziki wa kutengeneza ni wa biashara, ni biashara. Yaani sasa hivi hakuna sana mziki, ni biashara. Kwamba mtu anaingia anapiga biti hapo hapo, biti yenyewe inafanana na Naira Marley, anachukua producer anachukua biti ya Naira Marley anapiga, anabadilisha, msanii naye anataka aimbe kama Naira Marley huyo huyo, anabadilisha, baadaye tena director naye, yani kwa sababu ni ngoma ambayo biti inatengenezwa kirahisi, melody kupatikana rahisi, maneno kubadilisha rahisi, inatengenezwa leo, kesho ngoma imeshaisha. Copy and paste. Ikishaisha director naye anaenda na shoot video hivyo hivyo, anaifananisha tena na kwa hiyo ni business, umeelewa? Sio kusema kama leo unakaa unatafakari Upige nyimbo gani, aina gani, producer naye akaa pale akusikilize, aseme bwana hii beat leo kichwa kijakubali, kesho njoo, hamna.
Hivi ukaribu wako na Jmo ukoje? Nakumbuka kuna ngoma moja ulifanya na Jmo Famous.
More Flavor, Superman, again and again, Return of the Superman. Jack Bauer. Huyo mwanangu sana.
Jmo.
Damu yangu kabisa yani. Yeah, tushafanya mengi, tushapitia vipindi vingi sana. Yeah.
Miaka mingi imepita tangu fanya ngoma na Jmo. Vipi kuhusu sasa hivi hauna ngoma na Jmo? Maana ndo mwaka huu 2024 umeanza na mziki unazidi kupamba moto.
Yeah, Jmo sina ngoma naye sasa hivi, lakini nitafanya naye, yupo kwenye plani zangu. Tutafanya mangoma kwa sababu ndo kama hivyo, mimi naamini kuna wasanii yani bado tu yani wapo tu yani style zao hazipotei na wala yani heshima zao hazipotei, yani ndo hivyo yani. Yeah, kwa hiyo Jmo vile vile yupo katika plan zangu kama nilivyosema, nimefanya na Baisa, kuna ngoma moja nimefanya na 20%. Kwa hiyo hivyo yani. Yeah. Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.